Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Amma baad, ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yenu pendwa tukufu ya Alhidaya, leo biidhnillahi tabaraka wa taala taeleza faida miongoni mwa faida za safari. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuletea utaratibu pale mtu anapotaka kusafiri, kuna hatua mbalimbali anatakiwa apite kwenye hatua hizo. Jambo la kwanza ni kuswali swalatul istikhara kabla khurujihi, kabla ya kutoka kwake, ila safar, kuiendea hiyo safari yake. Uswali rakaa mbili za istikhara, za kutaka ushauri kwa Mwenyezi Mungu. Rakaa ya kwanza suratul Fatiha na suratul Kafirun, rakaa ya pili suratul Fatiha na suratul Ikhlas. Na baada ya salamu utaomba dua ya istikhar ambayo ni maarufu, na kama mtu haijui basi hata kwa Kiswahili aseme kwamba Mwenyezi Mungu, mimi nataka ushauri kwako, wewe ni mjuzi, mimi sijui, na kuomba unifahamishe katika safari hii, ikiwa ina kheri basi uifanye nyepesi, na ikiwa ina shari basi uifanye nzito. Kwa kufanya hayo basi Mwenyezi Mungu atakuonyesha safari yako nakokwenda. Ima kwa kuona mipango imekuwa migumu, utajua tayari kwamba safari hii haina kheri, au kwa kuota kwa kupatwa na ruya, na haswa kwa wale watu wa khawas, kama ni watu wa ibada sana, basi Mwenyezi Mungu anakuonyesha tena kuna daraja anafika mtu anaona pale pale kwenye sijida ya mwisho tayari Allah anamletea bishara kwamba masha Allah, safari anaiona pale pale mpaka kule anapokwenda na kupokelewa kwake. Naam, tayib, vitu kama hivyo. Hatua nyingine ni kuswali rakaa mbili za safari. Sasa kama atakutoka sasa, basi ni vizuri uswali rakaa mbili za safari, na sura ni zile zile. Ya kwanza, yani rakaa ya kwanza suratul Fatiha na suratul Kafirun, qul ya ayyuhal kafirun. Rakaa ya pili suratul Fatiha pamoja na suratul Ikhlas. Kisha unamwambia Mungu, Allahumma anta sahibu fi safar wa anta alkhalifatu fil ahli. Mwenyezi Mungu, wewe na kuomba uwe ndio swahiba wangu ambaye nitaongozana nawe katika safari yangu, na wewe wataka unikalie badali, uwe ndio mlinzi wa hapa nyumbani kwangu kutazama familia yangu. Kwa hiyo kwa hivyo, kwa mtindo kama huo, basi safari hii inakuwa ni akheri. Pale huwezi ukaibiwa nyumbani, huwezi ukafanyiwa mambo mabaya kwa sababu umemwacha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika safari yako pia lazima ndani kuna wepesi kwa sababu umeongozana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, ni vizuri asema anyuwadia ikhwana, mtu awaage jamaa zake, kwa sababu wale itakuwa dua zao Mwenyezi Mungu atajalia baraka kwa maneno ya Mtume Muhammad, fa inna Allaha ja'ilun fi duaihimul baraka, hakika Mwenyezi Mungu atajalia katika dua zao baraka. Lakini la tatu ni kuomba dua pale mtu anapokuwa ameingia kwenye kipando. Hadithi iliyopokewa na Ibni Umar radhiyallahu anhuma, Mungu awe radhi, anasema kwamba anna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam kana idha stawa ala ba'irihi, alikuwa mtume pindi anapolingana saa kwenye mnyama wake, basi kharijan ila safar, akitoka kuiendea safari, jambo la kwanza kabbara thalathan, anamkabiri Mwenyezi Mungu mara tatu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Halafu anaomba dua kusema subhana alladhi sakhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Sifa njema za Mwenyezi Mungu ambaye ametudhalilishia sisi kipando hiki. Wama kunna lahu muqrinin, na hatukuwa sisi ni wenye kuweza. Muqrinin ay mutiqin, hatukuwa na uwezo sisi, yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuwezesha kuwa na kipando hiki. Kwa hiyo kisha anaongeza Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda Allahumma hawwin alaina safarina hadha wa tu'i anna bu'da. Anasema vile vile Mtume anaomba dua kwamba Mwenyezi Mungu, tunakuomba katika safari yetu hii wema na uchamungu, na utujalie matendo ambayo wewe unayaridhia. Allahumma hawwin alaina min safarina hadha, Mwenyezi Mungu tufanyie wepesi katika safari yetu hii. Watui anna bu'da, halafu uyakunje yale masafa yake, yani ule umbali wake ukunje, uwe ni mfupi manake ule umbali. Halafu asema Allahumma anta sahibu fi safar wal khalifatu fil ahli, Mwenyezi Mungu wewe ndio rafiki katika safari hii, na wewe ndio khalifatu fil ahli, wewe ndio badali tunayekuweka hapa kwa watu wetu. Kisha anaendelea Allahumma inni a'udhu bika min wa'thai safar, Mwenyezi Mungu ninakuomba unikinge na taabu za safari. Mpaka akaendelea. Kwa hiyo hapa tunachotaka kukizungumza ni kwamba kuomba dua wakati unaposafiri. Jengine, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefundisha kwamba wakati mnaposafiri vile vile mkafika mahali ambapo kuna milima au kuna mabonde, basi ni vizuri kuomba dua. Kuna dua ya mlima na kuna dua ya mabonde unapoteremka. Na haya yote ameeleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo ipokuwa na Jabir, anasema kunna idha suidna kabbarna, tulikuwa sisi tunapopanda milima tunakabir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wa idha nazalna, na tukishuka sabahna, tunamsabihi Mwenyezi Mungu, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Rawahu al-Bukhari. Hii ni hadithi ambayo amepokea Imam Bukhari. Watu wote wanafahamu hadithi kwa na Bukhari ni hadithi ambayo inafanya kazi ulimwengu mzima, wote wanaikubali. Hadithi kwa Ibn Umar anasema kana nabiyu wa juyushuhu, alikuwa mtume na jeshi lake, idha alau athanaya kabbaru wa idha habatu sabbahu, walikuwa mtume na jeshi lake wanapopanda mahali basi ni kwamba sehemu iliyo juu, wanapopanda sehemu iliyo juu basi anasema kabbaru, wanamkabiri Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha habatu, na wakishuka katika mabonde, sabahu, wanamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa haya ndiyo yanayotakiwa mtu katika safari. Na humo kwenye safari akiogopa kitu, Mtume amefundisha. Kwa hiyo mtu anaposafiri akapata jambo la hofu, anasema hadithi kana Abi Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu anna Rasulullah, kwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana idha khafa qauman, alikuwa akiogopa watu, yakulu, anasema Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Hiyo ndiyo dua ya hofu kwamba ewe Mola wangu wa haki, eka sisi naj'aluka, tunakuweka wewe Mungu, fi nuhurihim, katika vitobwe vya shingo zao. Mungu kawakalie shingoni wale watu. Wa na'udhu bika min shururihim, na tunakuomba wewe utukinge na shari zao. Kwa hiyo hayo ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na katika safari vile vile utakapokuwa umeshukia mahali, mmeteremka mahali kwa ajili ya kupumzika au mnalala sehemu hiyo, safari inaendelea. Mtume sasa amefundisha hadithi iliyopokana na Khawla binti Hakim radhiyallahu anha qalat, amesema sami'tu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia Mtume akula anasema, man nazala manzilan, mwenye kushuka mashukio fulani, thumma qala, kisha akasema a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq lam yadhurrahu shay'un, hakitomdhuru kitu, hatta yartahila min manzilihi dhalika, mpaka aondoke katika sehemu hiyo. Kwa hiyo ukisafiri masafa marefu halafu ukafika mahali hapo lazima upumzike kidogo hapo, basi kuna dua ya unaposhuka hapo mahali, kuna dua rasmi na unasema a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, najikinga kwa matamko ya Mwenyezi Mungu yenye kutimia na shari ya alichokiumba. Hapo kukitokea lolote lile Mwenyezi Mungu anakuzuia. Lakini vile vile inawezekana unaendelea kusafiri halafu usiku ukaingia, bado mnasafiri. Kitu gani alichokuwa akifanya Mtume? Hadithi kwa Ibn Umar anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam idha safara, akisafiri, fa aqbala al-lailu, ukaelekea usiku, qala, alikuwa anaomba dua anasema, ya ardhu rabbi wa rabbukillahu, ewe ardhi, bwana wako wewe, bwana wangu na bwana wako ni Allah. A'udhu billahi min sharriki, najikinga na Mwenyezi Mungu na shari zako, wa sharri ma fiki, na shari zilizo ndani yako wewe, wa sharri ma khuliqa fiki, na shari zilizoumbwa kwako wewe, wa sharri ma yadubu alaiki, na shari zile ambayo yadubu alaiki, zinazoenea, zinazotembea, zinazotambaa juu yako. Wa a'udhu billahi min sharri asadi wa aswad, na najikinga kwa Mwenyezi Mungu na shari ya simba wa aswadi. Aswadi asema ashakhsu, shari ya watu. Wa min alhayya wal aqrab, na shari ya nyoka na nge. Wa min sakini albalad, na shari ya wakazi wa mji. Wa min walidin wa ma walad, na shari ya mzazi na alichokizaa. Na hapa walid wa ma walad anakusudia ashaitani, ai ibilisu wa ma walada, Ibilisi na kile alichokizaa miongoni mwa mashaitani wenzake. Unajikinga usiku ukija, unajikinga kwa dua kama hiyo. Ndugu zangu, huo ndio utaratibu wa kusafiri. Tusisafirini jamani ovyo ovyo, madhara makubwa yanapatikana katika safari, kwa sababu Mtume Muhammad mwenyewe ameshasema asafaru qit'atu min aladhab, safari ni kipande cha adhabu. Kwa lazima uwe na silaha katika adhabu hii na adhabu hii ya safari, na silaha yenyewe ni al-adhiya, ni dua. Mtume Muhammad katika hadithi nyingine anasema adduau silahul mu'min, dua ni silaha ya mu'min. Kwa lazima unaposafiri ubebe silaha zako vizuri, nazo ni dua kama alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa machache hayo yatosha, billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa.